Nenda chukua mzigo wako, nenda. Wewe una akili kweli?
Samehe baba.
Mimi nakusomesha kwa gharama kubwa.
Mama, samehe baba.
Eh? Badala ya kuleta degree unaleta mimba wewe. Wewe unaniletea sala mimi.
Mama, samehe baba, tena wapi baba?
Ni mshenzi sana wewe mtoto. Nenda huko huko kwa yule alikutia mimba wewe.
Baba, usiondoke baba. Samehe babangu.
Mama, na baba naye yuko wapi?
Baba yenu nasikia yuko Arusha, alikwenda kutafuta maisha, na tangia hapo ndipo nilipoanza kuishi peke yangu mpaka leo hii.
Basi mama, usilie. Mimi nitahakikisha napambana mpaka nihakikishe mdogo wangu Rosa anapata elimu anayostahili. Nitapambana kadri ya uwezo wangu. Nakupenda sana mamangu.
Mama, nakuahidi nitasoma badala yako mama. Alafu mama, tangu tukiwa watoto tulikuwa tunaona tu hii picha, lakini hakuwahi kutuambia kama huyu ni nani. Kwani mama huyu ni nani?
Huyu ndio baba yenu, japo sasa hivi sijui anafananaje.
Sikutegemea kukuona hapa sasa hizi. Unataka kuniambia unaumwa au huu ndo muda wa kurudi shule?
Hapana kakangu, niko vyema kiafya kutokana na kwamba kichwa changu hakishiki kabisa leo material.
Ila
Halafu mbona na wewe uko muda huu nyumbani? Nitegemea ungekuwa site. Mimi nimeamua kufanya maamuzi magumu.
Maamuzi magumu? Unataka kuniambia umeamua kufanya maamuzi gani?
Mimi nataka niache shule.
Kwanza wewe ni mtoto wa kike. Amini ya kwamba kama utashindwa kusoma na hauna chochote cha kuingizia riziki, amini kwamba hautaweza kupambana na mikiki mikiki ya kutafuta hela hapa mjini.
Sikiliza, wewe usinizingue ujue, usiniletee mambo ya kijinga, unaelewa vizuri?
Mimi nitakupa ndugu yangu, mimi sasa hivi sina kitu. Sio kwamba sipendi kukupa ndugu yangu. Mimi sasa hivi mambo yangu ni mabaya kweli kweli.
Naomba nipe hela yangu.
Ndugu yangu, mimi nimekwambia pesa yako nitakupa. Mimi najua kama unanidai mimi.
Sitaki, sitaki. Kwa nini kila siku unaniambia utanipa? Na tunakutana na watu wananisaundisha yani kila siku.
Sasa ndugu yangu mimi,
Wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi? Ha?
lakini ndugu yangu haina haja ya kukunjana. Mimi najua kwamba unanidai na nitakupa pesa yako. Mimi sasa hivi sina kitu.
Sitaki kwa sababu umekuwa unanisaundisha kila ninapokutana na wewe.
Sio kwamba mimi napenda kukusaundisha, mimi sina kitu. Ndio maana nikwambiaje mimi pesa yako nitakupa.
Ah, hauna kitu eh? Una kitu. Sawa. Sasa nisikilize. Tunatoka mimi na wewe. Tunakwenda mpaka nyumbani kwenu. Nakwenda kuchukua kitu chenye thamani na hela yangu. Sawa? Unanisaundisha tu, unanisaundisha tu, unanipiga tu kalenda kila siku, unanichukulia mimi labda mtoto mdogo, si ndio?